Mashindano ya Simba Super Cup ni kama yameleta baraka nyingine ndani ya Yanga mara baada ya kuweza kufanyika kwa mchezo wa Al Hilal dhidi ya Simba, lakini Al Hilal pia dhidi ya TP Mazembe. Yanga jicho lao la usajili limeona sehemu, kuna kitu imeona pale katika klabu ya Al Hilal. Nataka kujua ni mchezaji gani, na kama unadhani mabosi wa Yanga wameridhika na majembe ilionao kikosini kwa sasa, basi pole na hiwe pole yako, kwani tayari macho yao yamenasa kwenye miguu ya kiungo fundi kutoka Zimbabwe anayekipiga Al Hilal waliokuwa wanashiriki michuano ya Simba Super Cup iliyomalizika katika uwanja wa Mkapa kwa Simba kutoa suluhu ya 0-0 dhidi yao na TP Mazembe. Sasa hii ni taarifa ambayo kwa kiasi kikubwa hata mimi nilitegemea kwa timu za hapa Tanzania ikiwemo pia Azam na hata Simba wenyewe. Huyu ni moja kati ya mwamba na nusu sana, na hata kama ningepanga kikosi cha mashindano na mwisho wa siku huyu lazima angeingia. Kiungo ambaye alishtua nyoyo za mabosi wa Jangwani ni Last Jesse mwenye umri wa miaka 25 ambaye aliuwasha mwingi kwenye mechi zao mbili dhidi ya Simba na ile dhidi ya TP Mazembe na timu yake ya Al Hilal. Ameibuka na ushindi, wakati pia ikiibuka na ushindi wa bao 2-1. Sasa tumefuatilia na tulinasa mchongo mzima wa kueleza kwamba mara baada ya mechi hiyo ya mwisho kwa Al Hilal, huku pia Jesse akionyesha kiwango cha juu, mabosi wa Yanga pia waliamua kumfuata hotelini alikofikia na timu hiyo na kuzungumza naye. Kwanza aliibuka kuwa mchezaji bora wa mchezo dhidi yake na TP Mazembe, huyu alikuwa man of the match na kukabidhiwa ile hundi ya 500,000 na kitita cha fedha ambacho pia alikabidhiwa kama man of the match, na kwa kiasi kikubwa pia akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye alikuwa na kiwango bora kabisa. Al Hilal walifikia hoteli moja iliyopo Mikocheni na mabosi wa Yanga walishindwa kuvumilia na kumfuata ili kuzungumza na kiungo huyo mwenye mkataba wa miaka 3 na Wasudani hao. Watu hao wa Yanga pia kuna kiongozi na mabosi wenye ushawishi ambao mara baada ya kumaliza mazungumzo hayo katika hoteli hiyo pia waliokuwa wakiweka kambi zamani walimpatia jezi ya timu hiyo kama zawadi, kwa maana ya sehemu ambayo waliamua pia kuweza kumuonesha upendo wao kwao, wakamkabidhi kama zawadi. Katika mazungumzo hayo ambayo pia yalifanyika kwa usiri mkubwa sana ndani ya hoteli hiyo, yalikuwa analenga namna gani Jesse anaweza kupatikana katika usajili wa dirisha kubwa litakalofunguliwa katika katikati ya mwaka huu, kwa maana ya mwezi wa 5 wa 6 hivi naweza likafunguliwa, si mbali sana. Na hivyo Yanga akaona embu wafanye jambo. Wakala mchezaji huyo George Deda alikiri kufanya mazungumzo na mmoja wa viongozi wa Simba akisema anatamani kumuona Mzimbabwe huyo pia akija kucheza soka Tanzania. Kama itatokea timu yenye uwezo wa kuelewana na Al Hilal, natamani Jesse naye aje kucheza hapa katika michuano ya Simba Super Cup. Amecheza vizuri mechi ya kwanza na Simba iliingia kipindi cha pili pia kwa kama alipofanya katika mechi dhidi ya TP Mazembe akichaguliwa kuwa mchezaji bora kwa maana man of the match. Deda ambaye ni meneja wake ndo wakala wa mchezaji ama ni wachezaji wanne walioko hapa nchini ambao wanatokea Zimbabwe, ambao pia ni Perfect Chikwende na wa Simba na Bruce Kangwa, Never Tigere na Prince Mpumelelo Dube wote wa Azam. Katika hatua nyingine, uongozi wa Yanga pia huko katika hatua za mwisho kuboresha benchi lao la ufundi katika eneo la matibabu, kumalizana na daktari wa IF ambaye tayari ameshakwisha kumalizana naye na Hum Muganda ambaye tayari naye ameshakwisha kutua na kuanza majukumu rasmi, na hivyo amewaaga ama ameaga IF kuweza kuona namna gani kuja kutumika kwenye kibarua chake hicho. Sasa tumeponyezewa taarifa kupitia hapa Voice Kitaa ambazo kutoka ndani ya IF ambazo zinaeleza kuwa Muganda hakuwa na maelewano mazuri kutokana na kudai baadhi ya stahiki zake, lakini hadi dili hilo pia linakwenda Yanga ilitokana pia na ukaribu wa matajiri wa timu hizo mbili. Katibu wa IF Athmani Mndolwa amesema daktari wao hayupo katika kikosi chao na alishawaaga akisema anaenda kutafuta changamoto mpya timu nyingine kubwa iliyoko katika ligi kuu. Baadaye tukaja kufahamu kuwa kiongozi mkubwa kutoka GSM aliwasiliana na mmoja wa mabosi wa timu hiyo, ikatoka ruhusa ya Muganda kwenda kuanza kazi katika kikosi hicho cha Yanga. Baada ya kutunga ama kuweza kutoaga, pia tupo katika mchakato wa kutafuta daktari mwingine ili kuweza kuona namna gani ambavyo wanaendelea kubakia vizuri zaidi, huku wachezaji wakila kupata matibabu na uwezo kama wake pia kuendelea kuwapa tiba stahiki wachezaji katika kikosi hicho cha Ihefu. Kwa hiyo ikiwa ni pamoja pia na mazungumzo ambayo Yanga wameyafanya, lakini Yanga walifanya mazungumzo pia na Jesse, mmoja kati ya mashine za hatari zaidi. Utakubaliana nami kwamba yule Rasta alikuwa ni bora sana. Kama ulikuwa unatazama mchezo, basi utakuwa unakubaliana nami kwamba yule Rasta ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana, na wala sioni wala sijashtuka sana kusikia timu kama Yanga ama ingekuwa na timu nyingine nyingine ambazo zingekuwepo zikizungumza juu ya kiwango chake, lakini pia juu ya kile ambacho wanakitazamia ama wanatazamia kuweza kukishuhudia kutoka kwake. Lakini imani kubwa pia ikiwa ni kwa kile ambacho ameweza kukionesha katika mashindano na kudhihirisha kwamba yeye ni bora kwa kiasi gani mbele ya klabu kama Simba, lakini pia mbele ya klabu kama TP Mazembe ambayo licha ya kwamba dhidi ya Simba waliweza kufungwa, lakini inaelezwa wazi kabisa kwamba yeye alikuwa kwenye kiwango bora mpaka kuibuka kuwa mchezaji bora. Haikuwa jambo la kuokoteza okoteza, alikuwa kwenye kiwango bora kabisa, na hili ni moja kati ya vitu ambavyo pia tunaweza tukavitazama na ukakubaliana nami kwamba huu ni moja kati ya wakati mzuri kwake. Kama kutakuwa na kugombaniwa, basi huenda thamani yake ikaongezeka maradufu tu pale ambako timu zote zitaanza kuonesha nia ya dhati kabisa ya kumhitaji, na kama wataamua kuwekeza nguvu huko, basi huenda ikamwongezea thamani na akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuja wakiwa ghali zaidi kwenye VPL na mengine mbalimbali katika mjadala. Lakini kubwa zaidi ni kwa uwezo wake ambao aliweza kuonesha kwenye ule mchezo dhidi ya Simba, lakini pia mchezo dhidi ya TP Mazembe alikuwa kwenye kiwango ambacho kinastahili mchezaji anayecheza kwenye timu kama ile kuweza kuwepo, kwa maana ya standard yake, kiwango chake na mengine mbalimbali. Last Jesse, klabu ya Yanga pia imeonyesha nia ya kumsajili kiungo huyo fundi wa mpira Al Hilal Sudan. Last Jesse ni kiungo huyo ambaye alitangazwa nyota mchezo Al Hilal na TP Mazembe juzi, ambaye ilikuwa ni siku ya Ijumaa, na kwa kiasi kikubwa pia ni kweli kwamba alikuwa kwenye kiwango bora kabisa, na hata kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao utakuwa ulikuwa unatazama mchezo, utakuwa unamkumbuka yule Rasta yule, na utakumbuka kila alichokifanya. Huyu mwamba anaitwa Last Jesse, ni kiungo wa Al Hilal Sudan. Wanaomfuatilia pia kwenye ile Simba Super Cup ambao waliomfuatilia nadhani mtakuwa mmemuona vizuri. Bonge moja la kiungo, modern midfielder ambaye anakupa vitu vyote unaopaswa kukupa kiungo wa kisasa. Anakaba, anapiga pasi na kupenyeza pia, anapandisha timu. Kwa kifupi amekamilika. Kama umemwona pia unaweza ukanieleza kwa sifa zake, kwa kile ambacho umeweza kukiona wewe binafsi kwa jicho lako la kitaalamu, ama lile ambalo unaweza ukawa umelishuhudia kwenye mchezo huo, lakini pia kwa kiwango chake na mengine mbalimbali. Unaweza ukanieleza moja kwa moja pia, na mimi nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuweza kuandika. Kuna data naangalia hapa kwa namna ambavyo alikuwa kwenye performance na kiwango chake, lakini pasina shaka yoyote naamini ilikuwa ni wakati mzuri sana, lakini acha tuone kwa maana ya kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi na kutazama ama kuweza kukitazama. Ulikuwa ni wakati mzuri sana kwa yeye kuweza kuonesha kiwango bora na kipindi ambacho alikuwa na plani nzuri sana katika mchezo, lakini pia kwa uzuri ni kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukavizungumzia kwa maana ya ule uwezo wake uwanjani, namna ambavyo amekamilika na nini ambacho kimeweza kuwa katika nyakati nzuri zaidi. Lakini yote kwa yote, basi na shaka yote ni kwamba mambo yanakwenda vizuri, na upande wa Yanga wenyewe wameweka akiba mara baada ya kumkabidhi jezi, wakiamini kwamba muda wote watakapoenda kumapproach watakuwa wapo tayari na wanafahamika vyema zaidi. Hii ni Voice Kitaa, kisha kwamba una subscribe.